Waswahili wanasema hakuna hali ya kudumu. Kuna watu waliwahi kuwa maadui wakubwa wakageuka kuwa marafiki, na wengine walikuwa marafiki haswa, urafiki wao ukaishia hewani. Kwenye tasnia ya burudani tumewahi kushuhudia waliokuwa marafiki lakini wamegeuka kuwa maadui. Tumekuandalia orodha hii ya maswahiba waliogeuka paka na chui. Wema Sepetu na Kajala. Hakuna mfuatiliaji wa habari za burudani anayeweza kusahau zile milioni 13 zilizotolewa na Madam Wema Sepetu kumwokoa Kajala dhidi ya kifungo. Walionekana kuwa wameshibana haswa mpaka Kajala kuchora tatu yenye jina la Wema. Ugomvi wa wawili hawa unasemekana ulitokana na kitendo cha Kajala kumchukua aliyekuwa bwana wa Wema Sepetu aitwaye Clement maarufu kama CK. Tangu hapo urafiki wa Kajala na Wema umebaki kuwa historia yenye kutia simanzi. Lady Jaydee na Mwana FA. Hii ilikuwa moja kati ya chemistry tamu kabisa kuwahi kuwepo kwenye Bongo Flava. Kuanzia kufanya nyimbo kama Alikufa kwa Ngoma, Hawajui, Msiache Kuongea na nyingine nyingi. Ukiachilia mbali kuwa na chemistry nzuri kwenye muziki, hawa walikuwa marafiki wa karibu sana katika maisha ya kawaida. Lakini miaka kadhaa nyuma, FA na Jide waliingia kwenye mtafaruku mkubwa. Kwa mujibu wa Jide, akinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari, anasema Mwana FA alitumiwa na maadui zake ili kumuumiza, jambo lililomkasirisha JD na hivyo kuvunja urafiki wao uliodumu kwa muda mrefu. Mpaka leo kila mmoja ameshika la kwake. Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Hii sidhani kama inahitaji maelezo, ndio topic kubwa kwenye mitandao. Kwenye show ya Diamonds Are Forever, show kubwa kabisa na ya kwanza kufanywa na Diamond, walionyesha kuwa ni marafiki ambao wameshibana haswa kwa jinsi walivyoelezea historia yao walikotoka. Lakini ghafla ikaonekana kama kila mmoja yupo kivyake na hamna mwenye habari na mwenzake. Kila mmoja kati ya Ommy na Platnumz anaongelea la kwake juu ya chanzo cha ugomvi wao. Ommy anadai ukaribu wake na Wema Sepetu kipindi Mondi ameachana na Wema ndio uliopelekea uadui, japo Mondi hajawahi kuweka wazi haswa nini chanzo cha yeye na Ommy kutokuwa sawa. Uadui wao umekuwa mkubwa kiasi ambacho hawachaguliani tena matusi. Diamond anamshutumu Ommy kuwa na mambo ya kike. Ommy amemchoma mwenzake pabaya zaidi kwa kusema ametembea na mamake mzazi. Q-Chillah na TID. Stori ya wasanii hawa nguli wa Bongo Flava ni ya kufurahisha sana. Kwa maana leo wanaweza kupatana, kesho wanazinguana. Lakini sote tunakumbuka muungano wao katika Top Band na hit single yao Nilikataa. Ugomvi wao mara kwa mara unaonyesha kuwa sababu kubwa ya wawili hawa kutoelewana unaweza kusema ni ule msemo wa mafahari wawili hawawezi kuishi zizi moja. Q-Chillah na TID sote tunajua walivyo na minato, japo mwanzo swala ilikuwa ni maslahi ya Top Band, lakini haswa ni ule umwamba wa wawili hawa. Subscribe sasa kwenye channel hii ya SNS ili kupata makala nyingi zenye mfumo wa sauti kama hii.